Time ya kitaiolojia ni hii hapa sasa hivi, na tuko na mwanetu ambaye niliwasanua mwanzoni kabisa kwamba huyu jamaa ametengeneza extension ambazo zinamsaidia kwenye biashara yake ya kuchajisha simu za watu, na alipata shida sana kipindi ambacho extension zilipanda bei
Mm. Eh. Uh-huh.
Mm.
mpaka kufikia shilingi 30,000 extension ya matundu 4. Sawa, na yeye alihitaji kuchajisha simu za watu wengi zaidi.
Mm, ndogo hiyo.
Pengine alianza na wateja wachache, lakini kadri ambavyo wanakuwa wanafahamishana, oya,
Mm.
Mm.
unataka kuchaji simu, huduma ya kuchaji ni pale.
Mm.
Sasa wanaanza kuvuka 20 na kuelekea 40. Anafanyaje? Mwana akaona sio kesi, sio deni, akachekecha akili yake, akapata wazo la kutengeneza extension za mbao. Mnyamwezi wetu huyu hapa anatusanua na anaanza na sisi kutujulisha kwamba ilikuwaje akabuni hizo extension.
Hii teknolojia nilibuni kwa ajili ya kurahisisha kazi yangu ya kuchaji simu. Niliamua hivi kutokana na gharama katika ununuzi wa extension. Badala ya kununua extension moja, nikaamua kutengeneza extension ya mbao ambayo itabeba chaja zaidi ya 20 kwa mbao moja.
Okay?
Mhm.
Sasa ili hata sisi tuweze kujua namna gani ya kuzitengeneza hizi na sisi tutoke kwenye hayo matumizi makubwa ya kwenda kugharamikia extension zenye bei kubwa, anatusanua namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza extension ya mbao.
Mm.
Hii extension ya mbao nilitengeneza kwa kuandaa mbao, bati na misumari, ambapo sasa ile mbao unatoboa matundu kulingana na ukubwa au size ya chaja. Unaona? Wakati huo unakata vipande vya bati, unachomeka ndani ya matundu uliyotoboa kwa kutumia biti na KK. Unaona? Ukishatoboa unaingiza vibati kwa kila tundu, na baadaye unaweka bati refu upande wa nyuma wa ubao ambao unakutana na kila kibati cha kwenye tundu moja moja. Baadaye unaunganisha waya wa sola kwenda moja kwa moja kwenye extension ya kisasa. Ni kiufupi tu namna hiyo.
Mm.
Mm.
Kitaiolojia ndo iko namna hiyo wazee, eh?
Mm.
Okay.